Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في القرية تسمى بويريو المعروف كيتونغاني. وكما هي العادة كل يوم الجمعة نأتي هنا تعلما باللغة العربية. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد كي نتعلم اللغة العربية معا. إذا لا أريد أن أطيل الكلام إلا أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي العادة نحن في كتيبنا هذا الجديد، وكما هي العادة أيضا نكرر معا ثم نعود ثانية للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
المستشفى،
المستشفى، السؤال، المصل.
السعال، المصل. طيب، bimaana kama hiya alada, kama ilivyo kawaida ya kitabu chetu hichi Aljadid, juzu ya mwanzo inakuwa kabla hiwaru, kimetamili yamilu akthara ila alhiwar, kimemili zaidi au kinamili zaidi kwenye maswali ya hiwaru ai muhadatha, mazungumzo. Na leo tukiwa katika darsul ashir, darasa nambari 10 katika hiwaru ya 10 ambayo kuna maneno tumewekewa takriban maneno matatu. Kuna neno almustashfa, kullukum almustashfa, as-sual, almaslu.
المستشفى، السؤال، المصل.
Tayib, mustashfa, almustashfa au mustashfa kwa maana hospitali, kwa Kiarabu inaitwa almustashfa. Mustashfa zikiwa nyingi mustashfayatu, kwa mustashfa hospitali. Ukisema adhhabu ila almustashfa, naenda hospitali. Kadhalika tuna neno as-sualu, ni maumivu ya kifua, kikohozi, yani sual, kukohoa. Sual. Kuna suda, kuumwa na kichwa. Sual ni kuumwa na kifua, kikohozi, kukohoa, ndo sualu. Kadhalika tuna neno almaslu. Maslu inakuwa kama ile dawa ya sindano, ile dawa ya unga ile maalum, au ile dawa yenyewe ya sindano, ndo maslu, kama tutakavyoona zaidi hapo kwenye hiwar. Na kama ilivyo kawaida, kwanza tutakariri kwa pamoja, kisha tutarudi mara ya pili kwa ajili ya ufafanuzi. Tayeb, kullukum awalan, kwanza kabla hapo awali kabisa, hiwaru yetu itakuwa baina Mansur wa Muhsin, baina Mansuri na nani?
محسن.
Muhsin. Hiwaru yetu itakuwa baina ya Mansur. Kuna mtu anaitwa Mansur wa Muhsinun, Mansur na Muhsin, si ndio? Baina hiwaruna alyawm baina Mansurin wa Muhsinin, baina Mansuri na nani? Muhsin. Tayib, kullukum Mansur.
منصور.
Aina kunta ya Muhsin?
أين كنت يا محسن؟
Muhsin.
محسن.
Kuntu fil mustashfa.
كنت في المستشفى.
Mansur.
منصور.
Limadha dhahabta ila almustashfa?
لماذا ذهبت إلى المستشفى؟
Muhsin.
محسن.
Raja'tu at-tabiba wa fahasani.
راجعت الطبيب وفحصني.
Mansur.
منصور.
Bimadha tash'uru?
لماذا تشعر؟
Muhsin.
محسن.
Ash'uru bisu'alin wa suda'in.
أشعر بسعال وصداع.
Mansur.
منصور.
Hal wasafa laka ad-dawa?
هل وصف لك الدواء؟
Muhsin.
محسن.
Naam.
نعم.
A'tani ibrata maslin wa waraqatan.
أعطاني إبرة مصل وورقة.
Mansur.
منصور.
Hal raja'ta as-saydaliyata bil waraqa?
هل راجعت الصيدلية بالورقة؟
Muhsin.
محسن.
Naam.
نعم.
Wa a'tani as-saydaliyu hububan.
وأعطاني الصيدلي حبوبا.
Mansur.
منصور.
Madha qala lak?
ماذا قال لك؟
Muhsin.
محسن.
Qala li ibla' habatayn qabla kulli ta'amin.
قال لي ابلع حبتين قبل كل طعام.
Mansur.
منصور.
Hal dhahabta ila almadrasati mashiyan?
هل ذهبت إلى المدرسة ماشيا؟
Muhsin.
محسن.
La.
لا،
Bal rakibtu darajati.
بل ركبت دراجتي.
Mansur, walimadha lam tarkab sayarata?
منصور: ولماذا لم تركب السيارة؟
Muhsin, la da'iya lisayara
محسن: لا داعي للسيارة
lianna almustashfa qaribun.
لأن المستشفى قريب.
Mansur, hal fi almustashfa atibba'un kathirun?
منصور: هل في المستشفى أطباء كثيرون؟
Inshallah. Kwa hiyo hapa ndiyo khitam hiwari na leo, ndiyo mwisho wa hiwaru yetu ya leo. Hiwaru kama tulivyotangulia iko baina ya Mansur, kuna mtu anaitwa Mansur wa Muhsin, Mansur wa Muhsin. Na tumeona kwamba maneno ambayo tutakuwa katika hiwaru nambari 10 tutakuwa tuna neno almustashfa kwa maana hospitali, kadhalika tuna neno aswal ni maumivu ya yani ya kifua, yani ya kukohoa, kikohozi, sual. Kuna sudaa, kuumwa na kichwa. Kuna almaslu, mara nyingi ni dawa ile ambayo iko kwenye sindano ambayo ile anatogewa mgonjwa tayari hapo, ima kwenye kile kichupa maalumu cha dawa kama tutakavyoona, mara nyingi inakuwa ni dawa fulani ambayo inafuatana na maswali ya sindano. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni kuyapitia au kuipitia hiwaru hii ambayo itakuwa baina ya Mansur na nani na Muhsin. Hiwaruna al-yawm baina Mansur, mazungumzo yetu yatakuwa baina ya Mansur na Muhsin. Tuone wanazungumza nini katika hiwaru yao. Tayib, kwa hiyo kullukum Mansur, aina kunta ya Muhsin?
منصور: أين كنت يا محسن؟
Kwa hiyo inaonekana mazungumzo yanaanza na Mansuri anamuuliza Muhsin. Ina maana alianza mazungumzo ni Mansuri kumuuliza nani? Muhsin. Aina kunta ya Muhsin, ulikuwepo wapi ewe Muhsin? Aina tumeshasoma ni adawatul istifhami lilmakani, ni adawatu ambayo inatumika kuulizia sehemu tayari hapo. Aidha mtu anapotokea au kitu kinapopata. Aina kunta inatokana na filu kana, kana amekuwa, yakunu, kuntu. Ukisema kuntu ukitia dhumma nilikuwa, si ndio? Mfano kuntu fil mustashfa, nilikuwa hospitali. Kuntu fil matari, nilikuwa uwanja wa ndege. Kuntu fil minai, nilikuwa bandarini. Kuntu fi almat'ami, nilikuwa kwenye mkahawa. Atanawalu alghadaa, napata mlo wa mchana, mathala mfano. Kwa hiyo sasa aina kunta, ikiwa kunta we mwanamume, lakini laiti ingelikuwa huwa anayeulizwa ni mwanamke tungesema vipi? Aina kunti. Kwa mfano tungelikuwa tunamuuliza Mulhat, aina kunti ya Mulhat, ulikuwepo wapi? Kama ni mwanamume, mfano Khamis, aina kunta ya Khamis, kwa hapa ya Muhsin, si ndio?
نعم.
Tuone jawabu. Muhsin anatoa kuntu, unaiona hiyo?
نعم.
Kwa hiyo ikiwa anayejibu itakuwa ni mimi kwa yani, ikiwa inamaanisha nilikuwa, kuntu hapa itakuwa dhumma. Hii tu ndio inaonyesha kama ni dhamiri ya ana, mimi msemaji. Na nikikwambia kunta kama nilivyoulizwa wewe umekuwa wewe, itakuwa kwa maana ya anta. Na kama ni mwanamke kunti, ulikuwa wapi? Mfano ina kunti tunaweka kasra, itakuwa kwa maana ya anti. Hizo ni dhamiri ambazo zikibadilishwa tafsiri pia itapotea. Kwa hiyo kuntu nilikuwa fi, ukitaja eneo fil mustashfa, nilikuwa wapi? Hospitali. Kwa hiyo kwa vile tunafanya njia ya mazungumzo, kila mtu ataulizwa swali alikuwa wapi. Yeye hatojibu kwa kutumia alikuwa hospitali, atabadilisha eneo alilokuwa, si ndio? Nabdau bika ya Sheikh Haji, tunaanza kwako Sheikh Haji. Aina kunta bil amsi, jana ulikuwepo wapi? Naam, kuntu fil madinati, nilikuwepo mjini.
كنت في المدينة.
Naam, anta Sheikh Nyanga, aina kunta bil amsi, jana ulikuwepo wapi?
كنت في شط البحر.
Kuntu fi shatii albahri, anasema nilikuwepo kwenye ufuko wa bahari. Hal fi Nungwi ya Mfumba?
في فوكوشاني.
Fi Fukushani.
نعم.
Inshallah. Naam, ya Shamir, aina kunta bil ams? Naam.
كنت في بيتي.
Kuntu fil baiti au fi baiti. Tayib, ya Sheikh Abdallah, aina kunta bil amsi?
كنت في المزرعة.
Naam, kuntu fil mazraa. Inshallah. Anta ya Umar, aina kunta bil ams?
Kuntu fil madina.
Kuntu fil madina. Wa anta?
كنت في الجزيرة الخضراء.
Kuntu fi jazirati al-hadara. Inshallah. Wa anta?
كنت في مدرسة الحكومة.
Kuntu fi madrasati al-Funwa. Jamil. Kwa hiyo ndio jawabu itakuwa mfano wa hilo. Kwa unaweza kuuliza swali katika idha hiwar mara nyingine tukiwa tunafanya. Tayib. Mansur anaendelea kwa swali, limadha dhahabta ila almustashfa? Limadha dhahabta ila almustashfa? Anaulizwa kwa nini umeenda hospitali? Kwa sasa nasali kuweko hospitali. Inawezekana kuweko hospitali, pengine sio mgonjwa, akaenda kutembea tu. Sasa anaulizwa limadha. Hii tunatumia kuuliza kwa sababu, istifham tunauliza kwa sababu, lisabab. Limadha dhahabta, kwa nini umekwenda? Na kama ingelikuwa Mansuri ni mwanamke, limadha dhahabti, kama tunavyokariri mara nyingi tayari hapo eh? Na ta wewe mwanamume, hii ta maana anta, na ikiwa dhahabti maanake anti. Kwa limadha dhahabta ila almustashfa. Na filu dhahaba inafuatana na harfu ya jari ila. Kwa sababu hii ila ina maana nyingi hii katika lugha ya Kiarabu, hurufu za jari zina maana nyingi. Inshallah kuna kitabu tutakosoma swali ya nahwu tutakuja kukiona. Ila hii peke yake kuna maana takriban ya 25 za ila tayari hapa, lakini harfu za jari zote fi kuna wakati zinaingiliana. Kuna wakati mahala pa ila panaweza pakakaa ala kwa tafsiri nyingine tayari, lakini moja katika maana yake kuu ni yani inakuwa ni ghaya, upeo, yani kama mara au nihaya tu shay, yani kule kitu kinakoisha mara nyingi kwa kitu ambacho kule ambacho unaelekea, na mara nyingi ndio itafuatana na zile filu ambazo zinaonyesha kutoka sehemu moja unaelekea nyingine. Tayari hapo unaona filu dhahaba, ukisema adhhabu ila dauratil miyahi, naenda chooni. Adhhabu ila daurati almiyahi, naenda chooni. Tayari. Aina tadhhab, unakwenda wapi? Adhhabu ila daurati almiyah. Kwa Kiarabu mau maani miyahu, maji na wingi kwa Kiarabu. Sawa hapo eh? Za neno gani hiyo? Ni jamu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo sasa kwa hali hiyo tayari hapo Mansur anaendelea na nani? Mansur aliuliza limadha dhahabta ila almustashfa, kwa nini umeenda hospitali? Muhsin, tuone jawabu lake. Akasema raja'tu tabiba wa fahasani. Anasema raja'tu at-tabiba.
الطبيب.
Hapa kuna filu rajaa. Hii rajaa katika lugha ina maana nyingi. Iko inawezekana ikarajaa wamerejeana, pengine mume na mke, maana hiyo ni moja. Na rajaa kwa maana amedurusu, amepitia masomo yake. Sasa uraja durusi, arajaa yurajiu, mudhari yake anapitia masomo yangu, amedurusu, au dhakara au tala. Lakini raja mara nyingine, kwa maana mara nyingine inaweza ikatumika kwamba kama ni kwa maana dhahaba, amekwenda, mara nyingine inaweza kutumika hivyo. Sawa hapo eh? Farajatu tabiba, nimemrejea daktari. Maana sasa nakusema nilikwenda kwa daktari wa fahaswani, akanipima. Fahswa kupimwa kwa vipimo. Tayari wa fahaswani, kuna filu fahaswa. Fahaswa inatumika mara nyingi katika maswali ya tibi, kidaktari. Filu fahaswa, amepima kivipimo. Sasa wafahaswani, mwisho kuna yeye hapo eh? Wafahaswani, kanipima mimi. Tushafahamiana hapo eh? Akanipima na akajua tatizo langu nini. Ndio kikutia fahsul baul, kipimo cha mkojo au kupima. Fahsul dami, kwa sababu ni damu ipimo. Na mara nyingine unatumia ashia, inaitwa x-ray kwa Kiarabu, ashia. Tayari hapo eh? Ashia ndio x-ray ile. Kwa hiyo ina maana kwamba fahaswani akanichunguza, ni kunipima, akajua tatizo langu. Anasema rajatu tabiba, nimerejea kwa daktari, kwa maana kama nimekwenda kwa fahswani akanipima akanichunguza. So Mansura, sabimadha tashuru, unahisi jambo gani? Tufahamiana hapo eh? Maana sasa hapa pana vitu viwili, kuna filu inaitwa shaara pia tumeikuta. Inabidi kuna vitu tuvichambue udogo udogo. Shaara ina maana mbili katika lugha ya Kiarabu. Shaara amehisi. Tayari hapo eh? Mudhari yake yashuru, anafanya nini? Anahisi. Yashuru.
Ndio filu shara, amehisi vitu vya hisia ambavyo mara nyingi huwa havionekani. Shara yash'uru, amri yake ushur, hisi. Kama mwanamke ushuri. Sasa kama masdari yake shuuru, hisia au kuhisi, uzani wa fuulu, jalasa julusu. Sawa hapo eh? Kwa shara shuuru. Kwa hiyo sasa na shara maana nyingine amejua. Amejua maana yake. Kama kule Qur'an anatumia walakin la yashuruna, lakini hawajui. Kwa shara yashuru, anajua, ushur shuuru, inawezekana ikawa ni hisia, afwan, shuurun ikawa ni hisia au kujua tayari. Na ndio maana ukitaka kusema nahisi njaa unasema kwa Kiarabu ash'uru biljuu, ash'uru biljui, nahisi nini? Njaa. Na hatusemi ara aljua, naona njaa, kwa sababu njaa haionekani. Sawa wewe, tayari. Najua lugha ina vitu viwili, kuna maneno yana maana sawa, lakini matumizi tofauti. Maswali ya kuhisi vitu visivyoonekana unatumia fi'lu ash'uru bil humma, nahisi homa. Ash'uru bil malali, nahisi kuchoka, uchovu. Ash'uru bil malali liyawm, bil malali, malali kuchoka kabisa. Ash'uru bisudai, nahisi maumivu ya kichwa hivi. Tayari hapo eh. Ash'uru bikasali au ash'uru bilkasali, nahisi uvivu. Tayari uvivu hauonekani, huwezi kusema ara alkasala, naona sawa hapo eh. Na ndio maana filu hata unataka kumwambia mtu nitakupigia simu, hatutumii filu dharaba. Dharaba amepiga, lakini dharaba kukichukua kitu kampiga nacho mtu tayari. Huwezi kumwambia sa'adribuka alhatif, hicho si Kiarabu. Tufahamiana, nitakupigia kwa maana ndo nitakuwa nitakupigia simu. Sawa. Kwa kuna filu itakuwa inaitwa ittaswala, yamefanya mawasiliano. Ittaswala yattasilu tayari, na hii itafuatana na harfu ya jari alba'u mara nyingi. Yattasilu, ana wasiliana. Ittasil. Sasa unapomwambia mtu nipigie simu, ittasil bi, ittasil fil amri, ittasil bi. Kama mwanamke ittasil bi, mfano ittasil bi lahiqan, nipigie simu baadaye. Neno lahiqan maana yake fi ma ba'd au ba'd, baadaye. Au ittasil bi ba'da al-isha, nipigie simu baada ya isha. Ana lana mashghulun li akhiri daraja, sasa niko busy sana. Tufahamiana hapo eh. Ittasil bi la hawezi kumwambia idrib alhatif, idribni, kama nipige simu. Tayari kwa haiji hiyo tutumie fi'il maalum. Ittisal ndo mawasiliano, masdari yake ittasala, tasil, tasil, ittisalu. Unaweza kusema al-ittisalu sa'bu al-yawm, leo mawasiliano magumu sana. Tayari hapo eh. Al-ittisalu sa'bun. Tayari ai mashghul, wenyewe wanasema yako busy. Tayari. Kwa hiyo libimadha tashuru, unahisi jambo gani? Muhsin anamwambia ash'uru bi, unaona hiyo inafuata ash'uru bi suali, nahisi nini? Ndio ile kuumwa na kifua, kikohozi, na umwa wa sudai, tena sana maumivu ya kichwa. Kwa anaumwa na kichwa na maswali ya mafua, na mara nyingi ndio huwa vinaenda sambamba hivyo vitu, haviko mbali na mafua mengi mara nyingi. Tayari hapo eh. Sasa Mansura akauliza tena, hal waswafa laka dawa? Utaona kama inatasika, je, amekusifia wewe dawa dokta? Lakini waswafa laka amekuandikia eh? Hiyo neno hili likitumika katika mazingira ya tibi, maswali ya udaktari. Hal waswafa laka dawa, je, ndo kakusudia ni kama amekuandikia dawa, akupa dawa. Hal waswafa laka, kama mwanamke laki, kama wawili lakuma, ilikuwa adawaa ndo mafuulun bihi. Je, amekuandikia dawa? Tayari hapo eh. Kwa Muhsin akasema naam, ndio. Naam, ndio. Ingekuwa hajaandikiwa angesema la, si ndio? Tena anasema a'tani, amenipa mimi. Kuna filu ina maana inaitwa filu a'ta, ametoa. Yu'ti, anafanya nini? Anatoa, ndo kumpa kitu. Yu'ti, amri yake, nataka kumwambia mtu nipe, mara nyingine mpaka ndo nigaie, unatumia hiyo a'ti. A'ti, harfu ya ila inakufa ile tayari hapo eh, ndio sheria filu zenye ila. A'ti masdari i'ta'u, kutoa. I'ta'u ndo masdari yake.
Kwa hiyo ina maana a'tini, kama tena unaunganisha ile nunu ambayo inafuatana na nunu luikaya, a'tini nipe, a'tini qalamak, nipe kalamu yako. Tayari hapo. A'tini walau miataini, angalau 200. Tafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ina maana hapo a'ti au hapa na a'tani, amenipa mimi ibrata masli. Ibra ndio ile ibrata. Ibra ndio ile sindano. Sindano ina majina mengi. Ile ibratu. Ibrata masli sasa ni kama ile sindano ambayo ndio na kile kichupa cha dawa maalum. Sasa mara nyingine ndo kwa daktari anakuandikia, pengine unakwenda kwa pana duka lao maalum la dawa, unakwenda kule ndo zinatazama zile dawa, pengine unapewa na baadhi ya dawa na nyingine unarejesha kule. Tayari wamenipa kichupa cha dawa ambacho kina na ibrata masli, kichupa cha sindano ambacho kile chenye dawa, wa warakata na karatasi. Karatasi pengine zile karatasi ambazo zinaonyesha dawa fulani, labda hii na hii, huyu hivi na hivi anaumwa na nini kwa hivi na hivi. Kwa hiyo Mansur akauliza hal raja'ta swaidaliyata, usharudi kwenye kitu kinaitwa swaidalia. Sasa swaidalia ndio ile tunaita pharmacy, duka la dawa. Swaidalia tu kwa Kiarabu ndio inaitwa swaidalia, sehemu ambayo inauzwa dawa yapo sana, kwa sababu bila shaka ina maana kapewa tu hivi vitu akapeleke kule avitafute, kuna kadha kadha, pengine karatasi ndio ina maelezo mle ya matatizo yake. Tena anasema je, usharudi swada bilwaraka na karatasi, kwa sababu lengo la ipeleke kule tayari kwenye pharmacy, swaidalia, duka la dawa. Yule anayeuza dawa anaitwa swaidaliyun, muuza dawa. Akioa hakika anaweza kuwa swaidalia tu, lakini unaweza kuona kama imekuja sasa na hii, lakini itakuwa ni nisba tu ya kike. Lakini sasa swaidalia tu ad-dukanu alladhi yuba'u fihi dawa'u, ay al-adwiyatu, wingi wa dawa, adwiya madawa, ambayo anauzwa madawa. Tayari hapo. Kwa hiyo hal raja'ta swaidalia bil waraq. Muhsin akasema naam, ndio, ina sharu. Wa atani swaidali, unaona hapo akanipa yule muuza dawa. Swaidali rajulun yatakhassasu bi bai'i dawa, mtu ambaye anajihusisha na ile kuuza dawa, fil aghla yakunu fi swaidalia. Mafhum? Tayib. Hububan kanipa, utaona habatu kama ni chembe hivi. Hububa lakini ndo kidonge hicho. Tayari hapo. Habatu kimoja, habataini hubub. Utaona hubub pia vitu vya nafaka kwa kule, lakini kwa hapa ndio inamaanisha kanipa vidonge. Lakini sasa vina jina jingine vidonge. Jina hilo tumelizoea zamani sana sana, hasa katika anasoma, lakini lipo jina hili hapa ambao lipo jina tena linatumika kwenye Kiarabu safi. Kuna kitu kinaitwa qursun, pia ni kidonge vile zile da qursun, zikiwa nyingi aqras, vidonge. Aqras ndio wingi wake jamu taksiri au hubub. Kwa anasema kanipa vidonge. Mansur asamadha qala lak, amekwambia nini tena? Baada ya kupa maana anaulizwa udogo udogo, sawa. Kwa Muhsin anasema qala li, amenambia mimi. Kwa ukitaka kusema mtu, ukiuliza mtu kwa Kiarabu madha qala lak, akakwambia vipi? Qala, huwezi kusema qalani, qala li, na usaidizi wa harfu ya jari, kanambia mimi. Qala lana, katuambia sisi, si ndio? Vipi? Ibla, kuna filu balaa, ibla meza. Kuna filu balaa amemeza, asili ya filu madhi ni balaa. Yabla'u, anafanya nini? Ya ardhi ibla'i ma'ak, kuna aya iko kwenye Qur'an. Unaweza kuza kwenye Qur'an imekuja amri yake ibla'i, kwa sababu ardhi ina sifa ya kike. Katika majina ya kike sio alama. Na neno samau. Kwa ibla'i kama pale ya ayatuha an-nafsul mutmainna irji'i, ndiyo nafsi ina sifa ya kike. Ya katika muanna. Kwa hiyo maana yabla, ibla, bal'u kumeza. Bal'u. Tayari hapo masdari. Kwa hiyo maana ibla kama mwanamke ibla'i meza, ameza nini? Habataini, vidonge vingapi? Viwili. Kabla kulli taami, kabla ya kila chakula. La kula apige vidonge viwili. Mansur anasema hal dhahabta ila almadrasati mashia? Swali jingine, weshatoka kwenye mazungumzo ya maswali ya kidaktari huko tena. Hal dhahabta, je umeenda ila almadrasati, kwenye madrasa, mashian, kwa miguu. Madrasa tumesema sehemu yote inosomea, inaweza kama madrasa ikaya Qurani au hata skuli inaitwa madrasa, na pale popote watu ambao wataweza kukusanyika kusomea panaitwa madrasa.
Sasa ni kwa namna fulani pia inaingia kama ni ismu almakani, hilo jina la sehemu kule kwenye swarfa. Sasa masjidu sehemu ya kusujudia, sasa kana msikiti au mahali popote pale tayari hapo. Kwa hiyo anasema kwamba dhahabta ila almadrasa mashia, mashia hali ya kuwa kwenda kwa nini? Miguu. Inatokana na filu masha. Masha amekwenda kwa nini? Kwa miguu. Yamshi anakwenda kwa miguu. Imshi, hebu nenda kwa miguu. Imshi amri, filu yenye ila hii yao haitaki kuwepo hapa ila. Imshi kama mwanamke imshi, hata kama itakuja yao itakuwa ni si ya kike, si ya hii mudhari, itakuwa ni sababu ya tari mashiun masdar hiyo kwenda kwa miguu. Unaweza kusema uridu almashia min huna ila huna, nitakwenda kwa miguu kutoka hapa. Sasa ile mashian hii ni hali tu, hali ya kwenda kwa miguu mashia. Na akiwa mwanamke mashiatan, hali yake inabidi iongezeke ta marbuta huko mwisho, mashiatan. Tayari unaweza kuuliza swali, kaifa jita ila almadrasa, umekuja vipi madrasa?
نعم.
Jitu mashia, nilikuja kwa miguu. Jitu bisayara, nilikuja kwa gari.
نعم.
Jitu bidaraja, nimekuja kwa baskeli. Nini darajati alhawaiya, nimekuja kwa baskeli. Darajati naria ndo Vespa, bodaboda zinaingia hapo. Tayari hapo. Kwa hal dhahabta ila madrasati mashian? Musa sala, hapana. Maana hajaenda kwa miguu, si ndio? Anasema bal rakibtu darajati, bali nimepanda baskeli yangu.
Yangu.
Na ndo kwenye picha wanaona baskeli kama rali au nini inatala tayari hapo. Ehe. Kwa hiyo tabda uliza swali Mansur amza, walimadha lam tarkab sayara, kwa nini hupanda gari ukachukua baskeli? Swali jingine. Tayari. Kwa hiyo jamaa anataka kujua kila kitu, kwa nini kimefanywa. Tayari hapo latika ndo anapewa kazi anasimamia, basi wafanya kazi wanaona maswali magumu. Tayari. Kwa hiyo anauliza kwamba walimadha lam tarkab, kuna filu rakiba, si ndio?
نعم.
Rakiba yarkabu, kupanda. Sayara. Musa nasa la da'iya lisayara. Unajua kupitia hizi hiwari kuna vitu maalum tuna ukisema kwa kera la da'iya lisayara, hakuna haja ya gari. Tayari. Yani da'iya kitu kinachopelekea. Yani hakuna haja, la da'iya lisayara, hakuna shida nini, hakuna haja ya gari. Akatoa sababu mbele hapo. Kwa hiyo hapa kwa Kiarabu, siku moja kwa nikizungumza na Mwarabu nikamwambia udhran samahani, nikamwambia la da'iya liludhri, bila samahani. Kwa kama unataka kuzungumza kwa Kiarabu, la da'iya liludhri, bila samahani, kwamba udhran au ma'dhiratan liludhri, liludhri, la da'iya liludhri ya akhi, bila samahani, udhran samahani au ma'dhiratan ya akhi, la da'iya liludhri, la tubali, sijali sio. Kwa ina maana ni la da'iya lisayara, la da'iya lidhahabi, hakuna haja ya kwenda, li'annahu laysa mawjudan, kwa sababu hayupo huyo mtu. Sawa hapo eh? Kwa hiyo hapo uchukua hilo neno la da'iya liludhri, la da'iya liziraa, hakuna haja ya kulima. Tayari la da'iya lirrujuu, hakuna haja ya kurudi. Tayari hapo eh? Lianna almuallima qad hadara, mwalimu keshafika. Sawa hapo eh? Tayib, nantakilu min huna, tunaondoka hapo. Kwa hiyo lianna almustashfa qaribun, anasema sasa hospitali iko karibu. Sasa hapa kuna kitu kimekosewa kwa mujibu wa hiwaru hapa, mwenye kitabu kaandika vile anna almustashfa, lakini swali nyuma, hebu litizame limeulizwa vipi? Kwa nini hukuenda? Kwa nini? Kwa nini hukwenda kwa gari? Lakini pia linakuja hilo jawabu, sawa. Ile anna almustashfa karibu, kwa sababu hospitali iko karibu. Lakini hapa kwa alipoulizwa nyuma huko kuna swali limetoka la madrasa. Ushaona hiyo swali lilivyo? Kwa bora hapo irekebisheni, weka li anna almadrasata qaribatun, na itabidi iwe hivyo, ni kwa mujibu wa swali linavyotoka. Lianna, kwa sababu swali walipoachana kwenye hospitali washatoka kule, mazungumzo yako kwenye nini? Madrasa. Kwa liandika hivi lianna almadrasata, kwa sababu madrasa qaribatu, iko wapi? Karibu. Kwa sababu aliulizwa kuhusiana na madrasa, ndio kesi yenyewe, lianna almadrasata qaribatu. Mafhumu? Mwisho kabisa Mansur akauliza hal fil mustashfa atibaun kathirun. Madha tani inamaanisha nini? Hal fil mustashfa, je, kwenye hospitali Atibaun kathiruna, kuna madaktari wengi, madokta wengi. Kwa kumbe una neno tabibu hapo ipo kwenye wingi atibau, eh? Tabibu daktari mwanamume, tabibani jim kwa maana jamu wingi, atibau madokta. Unaweza kusema kwa Kiarabu alhamdulillah wajadna alwafda, tumepata ugeni min alhindi, kutoka India. Maana alhamdulillah atibaun mahirun jiddan, tuna madaktari hodari sana. Liamradhi alain, pengine kwa maradhi ya macho, hakadha, wal asnan, na meno. Atiba kwa atibau ni madaktari, kwa hakuna tabibuna eh? Jamu taksi ukalazimisha hiyo atiba ndo madaktari. Haulai atibau hanu. Kwa ina maana sema hal fi almustashfa, je katika hospitali atibau kathiruna, kuna madaktari wengi? Swali hapa utaona kama hiwari imemaliza, jawabu hatujaliona, itabidi tulitafute si. Aidha lilikatika pengine katika maandishi ya kwenye kitabu hapo, si kama kwenu uliko na huku hakuna, kwa itabidi tulifanye sisi. Naam. Itabidi mlete jawabu nyinyi sasa. Hal fil mustashfa atiba'un kathirun, je katika hospitali kuna madaktari wengi? Ya leo ndo wewe ndo Muhsin unaulizwa. Naam. Anta ya Sheikh Umar min Kigongoni. Naam. Hal fi almustashfa atiba'un kathirun?
نعم، في المستشفى.
Naam. Jamil. Kwa sasa naam, au pia kuna neno la kukubali ajal. Kwa Kiarabu ajal maana yake ndio. Mara basi nikwambia ajal ukasema ajali. Ajal. Tena neno safi ndio. Kwa maana naam. Harfu za kukubali ziko nyingi. Ajal kwa maana ndio. Anta Umar? Naam. Au unasema ajal ana Umar. Ajal kwa maana naam. Sawa hapo eh? Au pia pamoja inaitwa i, pia kwa Kiarabu kwa maana ndio eh. Kuna aya kwenye Qur'ani imetumika i, mara nyingi inafuata na qasam kiapo. I wallah. Akalta kinshafa leo, leo umekula pilau? I wallah, wallahi ndio. Sawa hapo eh. Inakuwa ajal. Ina maana hapa ajal fil mustashfa atiba'un kathiruna, utaendeleza katika hospitali kuna madaktari wengi. Tayari hapo. Pengine wa mahiruna, unaweza kuanza na neno lako na mahodari. Tayari hapo. La hunaka qalilun, kuna wachache. Tayari hapo. Idhan huna huwa khitamu hadha alhiwar, hapa itakuwa ndio mwisho wa hii hiwaru. Min almuhimmi jidda an tahfadha ba'dha almufradat allati wajadnaha, muhimu mno kuhifadhi yale misamiati ambayo tumeipata khilala hadha alhiwar, kupitia hiwaru hii, kai yartafia mustawaka allughawiyya, ili iinuke kiwango chako cha lugha, min asufla ila alulya, kutoka juu kwenda kutoka chini kwenda juu. Wa nasalu Allah jalla wa ala yuwaffiqana ala hadha alhaq, ala ila hadha alhadaf, bal yuwaffiqa kulla man yarghabu ila ta'allumi hadhihi al-lugha al-arabiyya. Akhiran, ay fi nihayati hadha al-mataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi ila an ashkurakum jazila shukri, ay muntaha shukri, ay ghayat shukri, ni kushukuruni sana lihusni istimaikum wa ta'awunikum ma'i mundu alifi darsi ila yaihi. Ni kushukuruni kwa usikivu wenu mzuri na mashiano yenu tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho. Bal nashkuru jamia almutabiin walmustamiina ila hadhihi alqanat, bal tunashukuru wasikilizaji wote na watazamaji wa channel hii allati tudarrisu al-lughata al-arabiyya min huna Kidoti Zanzibar wa saira al-ulum. Aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai fi ad-dars al-muqbil insha Allah.